Huyu ni Roho wa kutusaidia na huyu ndiye atakayetusaidia tufike mbinguni. Baba, nakushukuru kwa zawadi hii. Hakuna zawadi imepita hii ya Roho Mtakatifu. Bila huyu hatuwezi kufika mbinguni. Tutafika mbinguni kwa msaada wake. Amen. Tutapokea haki yetu kutoka kwa Bwana kwa msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu na wadada, nawahimiza kwamba msipende kukaa tu hivyo. Tamani kujazwa na huyu Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa naye. Huyu ndiye atafanya ufike mbinguni. Amen. Sasa utaniambia hauko interested namna gani? Utaniambia hauko interested namna gani? Wewe kama huyu ataingia kukusaidia, wewe unaona kama uta overcome roho ya umalaya kweli? Eh? Uta overcome roho ya usherati kweli bila huyu kukusaidia? Wewe unajua vile dunia hii imewekwa vitu na kupakwa rangi zinakaa kupendeza. Wewe unaona utaweza tu hivyo bila Roho Mtakatifu? Haki ya kwamba mimi sitawahi kufanya usherati. Hivyo tu bure. Bila msaada wa huyu utakuwa unatoka kwa ibada. Nitachukua Kisumu ama nitachukua Kwale. Mpaka akili inakwambia chukua Mbangala. Na unashinda, chukua tu hapa Mbangala. Hautaweza, ninakwambia. Hautaweza kushinda dunia na yule roho wako ndani yako ni wa dunia hii. Yule roho ako ndani yako ni wa ulimwengu huu. Na unafikiria kwamba utashinda huu ulimwengu? Not. Lazima tubadilishane. Wa ulimwengu atoke, wa Mungu aingie. Wewe unaniambia kwamba utashinda, utaovercome roho ya hasira ukiwa huna Roho Mtakatifu ndani yako. Utakuwa unatoka hapa na shetani anakuteka na kitu kidogo tu hapo kwa ploti. Unasikia pastor, ukijua yale imetendeka kwa ploti yetu ni gani? Utasikia mshirika wako ameng'oa mtu nywele. Ameshika mtu nywele hivi ameng'oa yote nywele. Sasa huyu mtu ni kiparagoto. Eh? Ni kwa sababu gani? Hauwezi kushinda roho ya hasira kama una roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unakaa tu unaitwa haleluya pastor. Wakati unasema amen, mtu baadaye aseme amen anacheka. Unacheka nini? Nacheka juu ya washirika wako. Kwani wako na nini? Hawa wabarikiwa wa Bwana. Hey! Hebu nikuulize pastor, hawa washirika wako wanakuja na diary kanisani. Hey! Kwetu watu tunaandika kila kitu. Na ni ukweli pastor, umeongea uongo kwa sababu hiyo matusi lazima iwe imeandikwa pahali. Niwezi kutoka kwa akili mara moja. Ni ukweli, hiyo ni ya kuandikwa. Hiyo lazima iwe kuna mahali inasomwa. Huyo mtu wako anatukanana mpaka na thanks. Anatukanana mpaka na thanks. Ni kwa sababu gani? Roho aliye ndani yake ni wa ulimwengu huu. Unajizuia kabisa, unasema mwaka huu Bwana unisaidie, sitaiba kitu ya mtu. Sitaiba kitu ya mtu. Mpaka unamwahidi Bwana kwa nini? Unasema nimeweka nadhiri. Nikiiba nikufe. So, Bwana nikiiba hii mwaka nikufe. Haya, Bwana anasikia mpaka mbinguni wanapiga makofi. Sasa ingia tu kwa mndusi yako. Unasikia tu mkono, si wewe. Inaenda peke yake. Peke yake. Hata kitu inaiba hakuna. Inaiba sukari. Unaona imekumbata sukari yake. Sukari. Sukari imekumbata sukari na hii imeweka kwa mfuko. Mpaka mwenyewe ukifika kwa nyumba unapata ya kwamba imesweti yote na imemwagika imeisha haiko. Unapata ni maji. Lakini pepo ama yule roho iko ndani yako ana make sure lazima uibe. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu kabisa kabisa, vile unaniona tu hivi, mwaka huu nimekataa kuruka na musene. Nimekataa kuruka na musene. Masengenyo mbali na mimi. Na mpaka kale umeweka na nadhiri. Ukifika tu hivi, ni hiyo hiyo siku ya mkesha ya 31st asubuhi. Mom, Happy New Year. Hii. Mama anaweka anakuambia mwaka mpya.